Jambo mtazamaji, karibu katika makala hii maalum inayoangazia changamoto na mafanikio ya baadhi ya akina mama wajasiriamali wadogo wadogo. Mtayarishaji na msimuliaji wa makala hii ni mimi Maretini Mhina. Mtazamaji, kila siku asubuhi mapema kabla ya jua halijachomoza vizuri, wanawake wengi huanza shughuli zao katika masoko na mitaa mbalimbali. Wengi wao hujipatia kipato kupitia biashara ndogondogo kama za kuuza mboga na matunda ili kuendesha maisha ya familia zao. Miongoni mwa wanawake hao ni Winfrida Festus almaarufu Mama Kisamvu, mkazi wa mtaa wa Mtonga wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, binti anayejitahidi kila siku kuhakikisha anapata kipato halali kupitia biashara yake ndogo ya kutembeza kisamvu.
Naitwa Winfrida Festus, ni mkazi wa Korogwe. Najishughulisha na biashara ya mboga mboga ya kisamvu. Nimeamua kuifanya kwa sababu inaniingizia kipato, alafu naimudu. Nimeanza kufanya nikiwa mdogo nasoma. Nilikuwa kidato cha tatu, cha pili.
Kwa jina naitwa Sadia Festus Kisaka. Mimi ni mzazi wa binti huyu ambaye anajishughulisha na biashara hii ya kisamvu ya mboga mboga. Kipindi tunahamia hapa tulikuwa na changamoto ya maisha. Ilifika wakati nikamwambia mwanangu, japo alikuwa mdogo anasoma, lakini mwanangu, hapa sijui tutaishije leo. Lakini kidogo nikashangaa, akasema mama, usipate shida. Kanizidi ufahamu, nikashangaa kaenda kachuma mboga mboga, majani ya kunde, tembea, akafunga vifungu vyake, akaweka kichwani, akatembeza, akarudi na hela nzuri, akaenda kanunua maji, tukachota ndoo 10, kanunua mboga, unga, tukala tukashiba, tena hela ikabaki. Nikagundua kwamba mtoto kwa kweli ana kipaji. Kuanzia hapo kipindi bado anasoma tu, alikuwa akipata muda akaanza ubunifu wa kisamvu hiki, bado ni mdogo, akaanza kuwa anatwanga, anaenda anatembeza kisamvu kisamvu, anamuuliza bakuli unauzaje? Alianza shilingi 300 300, baadaye akapandisha 500, akawa ni faida kwetu hata sisi wazazi wake.
Kwa siku nzuri ya biashara, Winfrida hupata wateja wengi kutokana na kutembeza nyumba hadi nyumba.
Mimi kwa jina naitwa Lydia Elias Minani. Kwa kweli kisamvu kinatusaidia kwa sababu muda wake kwanza kuitafuta unakuwa huna. Inatusaidia, umechoka, umeenda shamba, umerudi umechoka, kwa hiyo unanunua kile kisamvu dakika hiyo na kupika na kula, kuchukua muda mwingi sana kutafuta ile mboga. Kwa kweli tunaomba Mungu aweze kuendelea na hii kazi, aweze kuwezeshwa, aweze kuendeleza tupate huduma zaidi ya hii.
Mtazamaji, hata hivyo biashara ya mboga haikosi changamoto.
Changamoto nyingine ni ile unamwachia mteja biashara, unamwachia mboga nani hela, anakuambia utapitia baadaye, ukipitia anakwambia uje kesho. Ndio changamoto hizo. Changamoto nyingine ni pale mboga inapokosekana kipindi cha kiangazi, na kuwa mboga haipatikani, inapatikana kwa shida, mpaka naamua kuingia kwenye biashara zingine ambazo sijazoea. Mfano ni viazi sokoni pale Nyota na vitunguu. Nachukua mizigo ya watu, nauza, natoa mtaji wa watu, faida ni yangu, napata hela ya kula na wanangu. Changamoto nyingine, sina friji. Mfano mboga ikibakia natakiwa nihifadhi kwenye friji kuepukana na kuchacha. Endapo nitapopata mfadhili wa kunisaidia friji hiyo, Mungu ambariki. Na pia mashine ya kumwagilizia kipindi cha kiangazi, nikipata nitashukuru sana. Kuna wengine wananiambia kwamba hii kazi achana nayo. Kwa mfano, kuna mama nilikutana naye mfanyabiashara mboga mboga kama mimi, ila yeye anauza mchicha. Akaniambia, mama, Usiuze hiyo mboga, kuna mwenzako naye anatwanga, amevimba mashavu. Kwa hiyo nani mashavu yamevimba mafizi, kwa hiyo acha hiyo biashara. Lakini mimi sikumsikiliza, lakini na nikiangalia na mimi hiyo hali haijanipata. Hapendi mimi ninavyopata. Ndio changamoto hizo pia sisi wafanyabiashara tusivyopendana.
Mtazamaji, wanawake wengi katika biashara ndogondogo pia wakati mwingine hukumbana na changamoto zinazohusiana na unyanyasaji au dharau kutokana na jinsi yao.
Unakuta unatembea na biashara yako, mwanaume anakuita, anakutongoza. Lakini mimi nafanya biashara hii kwa ajili ya kulea wanangu. Ikingali nimetelekezwa na mwanaume kwa kupitia tamaa za duniani. Amenitelekeza na watoto wawili ambao ni Abigaili na Gabrieli. Nalea mwenyewe na wazazi wangu.
Mtazamaji, licha ya changamoto, Winfrida anasema biashara hii imemletea mabadiliko katika maisha yake.
Ninachojivunia inanisaidia, ninacheza vibati na vikoba, najiwekezea mpaka nikivunaga mwaka mzima nampa mama na baba, wananiwekea benki kwenye akaunti yao. Nawekeza kwa ajili ya malengo yangu. Pia nilijenga nyumba kupitia kazi hii ya miti. Nikaweka na bati, palipofemea niliomba kwa majirani machakavu nikaunga nipate kujistiri na wanangu. Nimekaa muda mrefu nyumba ile na upepo wa nani mvua, nyumba ile ikataka kutuangukia. Ikabidi niombe wazazi watustiri tuje tujihifadhi hapa nyumbani wakati nafanya mipango mingine nijenge nyumba nyingine nzuri ambayo ni imara. Kingine nashukuru kwa kazi hii, nalea watoto wangu na nawasomesha mwenyewe wanangu, wanavaa vizuri na pia hela ya shule hawakosi nawapa na wanakula. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa jitihada hii ya mboga. Nimepata mpaka wateja mahotelini na hawa wanaopika kwenye maharusi na misibani wananishirikisha, naambia tuletee mboga na wapelekea. Na hawa pia majumbani nashukuru wananiungisha na migahawa midogo midogo masokoni kule migahawani napeleka wanachukua, mashuleni napeleka wanachukua mpaka maaskari.
Kweli binti huyu pia amekuwa msaada mkubwa kwangu au kwa wazazi na familia pia. Lakini kuna kipindi nikawa Mbeya, yeye amebaki na familia na wadogo zake hapa. Nilimpigia simu kamwambia, mwanangu, na changamoto kidogo kwa mdogo wako, umeenda chuo kikuu lakini nimefemea shilingi 60,000. Je, unaweza ukaniazimia hata kwa mtu? Akasema mama, hiyo sikupe shida. Kashangaa kidogo tu akanirudishia 60,000. Nikamwambia mwanangu, umeipata wapi? Kisamvu mama. Ilifika wakati nikasema mwanangu, hiyo hela naitafuta nitakurudishia. Akasema hapana mama, nimewasaidia wadogo zangu. Nikagundua mwanangu ana upendo pia, anajituma kwa ajili pia ya familia.
Mtazamaji, jamii inayomzunguka Winfrida inamtazama kama binti wa mfano kwa vijana wengi.
Mimi kwa jina naitwa Mzee Dastani Mdoe ya maarufu Mzee Chogogwe. Mimi ni mkazi wa Mtonga Madukani hapa Korogwe. Mimi kitu ambacho ninachokiomba wale wanawake ambao wasichana, hasa kwa wasichana wengi wanazurura mitaani, lakini fursa zipo kama ukizingatia. Tusitegemee sana serikali. Kama unazingatia kwamba mimi fursa zipo, basi unaweza ukaja ukaenda kwa Winnie ukapata mawazo, mkakaa kwa pamoja, mkabadilishana mawazo, mkawa kama kikundi, ili muweze kusaidiana.
Winnie ni binti ambaye kwa kweli ni mfano hapa mtaani kwetu kwa kazi anazozifanya ambazo wengi walikuwa wanaona kama ni kitu tu cha kucheza cheza hivi, lakini kinampatia kipato ambacho kila mtu anajua kwamba huyu mtoto kagundua kitu. Maana wengine wanapenda mambo ya kuzurura zurura tu, kazi zipo za kufanya jamani. Mumuone Winnie anavyokwenda kwenye majani, anakwenda kutafuta mboga zake.
Anajiandaa vizuri, anaweka kwenye vyombo vyake, anatoka anaenda kutafuta pesa. Jamani, tunasema hivi, nyinyi mabinti msiwe wavivu wa mawazo.
Mtazamaji, maisha ya Winfrida ni mfano wa wanawake wengi wanaopambana kila siku kupitia biashara ndogo ndogo ili kujenga maisha bora. Kupitia juhudi na uvumilivu, wajasiriamali kama hawa wanaendelea kuwa sehemu muhimu ya uchumi wa jamii pamoja na familia zao. Kwa nukta hiyo, sina la ziada. Mtayarishaji na msimuliaji wa makala hii ni mimi Maretini Mina.